Sisi wewe Githinji tulikuchagua, tulikupenda, tukakupatia kura zetu zote, ukakuwa mfalme. Ukafika pahali ukatusaliti, ukatudanganya, ukageuka sisi, ukahangaisha biashara zetu, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu kila kitu, ukaharibu masomo, ukaharibu matibabu. Sisi tukawachana na wewe. Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3 anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ni roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi si matusi? Ni madharau si madharau? Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu, na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027 utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a na watu ya Kiambu na watu ya Nyeri na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitu ni tukumenwo tucoke twimene, no nginya nyumba ĩno itũ tũmĩcarĩrie gĩtĩo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nilipokuwa ofisi nilipigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Huyu Githinji alisema pombe irudi hapa iue watoto wetu kwa sababu anatuchukia kama jamii, na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia, na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu.